Okay, hi guys, kisa time. Mimi ni binti, nasoma chuo. Kwetu sisi tumezaliwa wanne, dada yangu mkubwa, nafuatia mimi, halafu nina wadogo zangu wawili, mmoja wa kiume, wa mwisho wa kike. Baba yetu kwa bahati mbaya alifariki mwaka 2019 kwa ajali. Zamani familia yetu ilikuwa ni familia inayoheshimika, tulikuwa na uwezo mzuri tu wa kuweza kuendesha maisha yetu vizuri na tulikuwa tunapata kila tunachokitaka. Sasa maisha yalikuja kubadilika kipindi ambacho babangu alifariki. Babangu alipofariki haikupita hata muda mrefu, mama yangu alikengeuka akaanza kuuza mali ambazo baba yetu aliziacha. Kwa kipindi hicho dada yangu alikuwa anasoma mbali na nyumbani. Mimi na mdogo wangu wa kiume tulikuwa tukijaribu kumwambia mama yetu asiuze zile mali. Mama yetu akawa anatufokea, anasema tunamuingilia kwenye maamuzi yetu, akawa na kawaida kutushtaki kwa ndugu zake. Ikafikia hatua nikampigia dada yangu ambaye alikuwa huko masomoni, nikamweleza kile ambacho anakifanya mama. Dada yetu hakuniamini. Alikuwa anajua mama anauza vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kusaidia mambo pale nyumbani, lakini haikuwa kweli. Mamangu alikuwa anauza vitu na pesa hatukuwa tunajua anapeleka wapi. Nilivyoona dadangu pia haniamini, anahisi namuonea mama, nikamwacha. Ikafika hatua nikamaliza masomo, nikafaulu, nikaenda advance. Nyumbani akabaki mdogo wangu wa kiume na wa kike mdogo. Wakati nasoma advance nilikuwa nasoma mkoa mwingine tofauti na pale nyumbani. Ada ilikuwa ni 70,000 tu. Nilikuwa nahitaji tu mahitaji madogo madogo, lakini mara zote nilikuwa nikipiga simu nyumbani nimuombe mama pesa ya matumizi. Kumbe mama yangu akiwa nyumbani, mimi nilikuwa nikimuomba pesa ya matumizi, inakuwa si pesa kubwa, inakuwa 50,000, haizidi hapo. Kipindi kile mimi nilikuwa nikimuomba pesa ya matumizi mama yangu, kumbe nikimuomba shilingi 50,000 mama yangu anauza kitu chenye thamani ya zaidi ya 500,000 mpaka 7 ili atatue tatizo langu la shilingi 50,000, mimi bila kujua. Na kwa kipindi hicho dadangu alikuwa anasoma huko, alipewa mkopo full, kwa hiyo alikuwa hategemei familia kwa kitu chochote. Alikuwa anajihudumia mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilivyosoma nikamaliza, nilipokuja kurudi nyumbani, nilirudi nyumbani nikakuta nyumbani pamebadilika sana, vitu vingi vimeuzwa. Nikauliza mdogo wangu wa kiume akaniambia, mbona mama yangu alikuwa anamdanganya mdogo wangu wa kiume kwamba anauza vile vitu, mimi niko nje, nimefungiwa nje ya mtihani kwamba sijalipa ada. Mdogo wangu akawa anaamini. Nilivyorudi pale nikamuuliza mdogo wangu nini kimetokea hapa nyumbani? Akasema mama alikuwa anauza vitu, anasema anakutumia wewe pesa kwamba umefukuzwa kwenye chumba cha mtihani, kuna nyakati nyingine upo nje ya madarasa kwa sababu unadaiwa ada. Ndio maana alikuwa anauza hivyo vitu. Mimi nikamwambia hapana, mimi nilikuwa sidai, mimi pesa ambayo nilikuwa namuomba mama ilikuwa ni pesa ndogo ya matumizi ambayo ilikuwa haizidi hata 50,000, lakini kwa nini mama alikuwa anauza vitu hivyo? Akaniambia ndio, mara zote ulikuwa ukiomba pesa mama anauza kitu kikubwa chenye thamani kubwa. Kwa pesa anakopeleka hakuna anayejua. Kwa maisha yaliendelea hivyo. Mimi nikamaliza advance nikaanza kusoma pia chuo. Nilivyoenda kusoma chuo mimi pia nikapata mkopo full kama ambavyo dada yangu alipata mkopo. Nikaanza masomo. Sasa hivi nyumbani kwetu hapafai, maisha ni magumu. Tulikuwa sisi tuna pesa nyingi, babangu alikuwa na biashara ya kukodisha vitu vya mashuhuri, maturubai, matenti, vyombo na kila kitu, kitu chochote ambacho kinahusisha shughuli. Lakini kila kitu mama yetu ameuza, mpaka viti vya kukalia nyumbani hakuna tena. Mimi hapa nilipo, mazingira ya nyumbani sitamani hata kumkaribisha mtu kwa sababu hayavutii. Yaani nyumbani kwetu hapavutii, hata sehemu ya kukaa hakuna. Mama yetu ameuza kila kitu, kila kitu amekiuza.